Hello.
Halo, habari?
Safi.
Habari za nyumbani.
Safi. Sijui naongea na nani?
Samahani, mimi naitwa Dickson.
Mm.
Ninajishughulisha na uuzaji wa simu hapa maeneo ya Mlimani City.
Mm.
Sasa kuna jamaa alileta oda yako hapa kwamba tukuletee simu. Kwa hiyo nikawa nataka kujua upo wapi ili nikuletee hii simu.
Amewaagiza jamaa mniletee simu?
Ndiyo simu ndio.
No, Rashid bana. Ndio amekuagiza wewe?
Umesema?
Ah, unaongea huku nimesema Rashid ndo kakuagiza wewe. Halo.
Halo.
Eh.
Sasa samahani,
Halo. Eh.
sijamjua mimi jina lake kama ni Rashidi kwa sababu sisi hapa tunawahudumia wateja mbalimbali, wengine wa mikoani, lakini alituma tu pesa akatoa na namba yako kwamba tukuletee simu ambayo ni iPhone 16 Pro Max.
Mm. 116.
Eh,
Nani sasa huyo ambaye hapa?
katika maongezi hapa si umemtaja au?
Amesema mpenzi wangu?
Ni mpenzi wako ya. Sasa wewe ulijuaje kama ni mpenzi wako moja kwa moja?
Ah, kwa sababu tulishawahi kuongea kuhusu hilo swala la simu ndio maana nikahisi ni yeye.
Ulishamuomba simu.
Eh.
Ah, basi ndio hivyo, tuna simu yako hapo sasa. Ni vyema ungeniambia uko wapi ili nimtume.
Eh, ametoka hapa jana tu. Maana asingeniletea. Halo.
Jana ulikuwa naye.
Eh.
Sawa dada, uko wapi nikuletee?
Naishi Magomeni Mapipa.
Ndo.
Halo.
Ndiyo Amina.
Eh.
Basi namtuma bodaboda akuletee hapa sasa hivi.
Ah, sawa, nitashukuru.
Ah, inaonyesha umefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Ah, umesema jamaa anaitwa ni nani?
Rashidi.
Rashidi.
Eh.
Ah, da, inaonyesha mnapendana sana.
Eh, sana.
Da, maana unajua mwanaume kutoa pesa yako na kununua kitu cha thamani kama hiki kumpa tu mtu ambaye sio ndugu yako ni upendo wa hali ya
Ndio hivyo mapenzi tu.
Ah, inaonyesha naona mpenda.
Yeah, nampenda sana.
Da, sema dada yangu umenisikitisha. Yaani hapo unajua unajaribu kuendana na mudi yako ila roho inagoma kabisa.
Kwa nini?
Da, samahani bwana. Mimi siitwi Dickson,
Eh.
naitwa Ivan Oneseven.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu wangu vipi? Unanifahamu au?
Hilo jina we, Ivan Oneseven wa mitandaoni.
Ehe, nashukuru umenifahamu.
Mungu wangu.
Ah, nisikilize hata usiwe na pressure, unisikilize hata usiwe na pressure.
Eh.
Kuna huyu jamaa anaitwa Omari, yupo Katari, unamfahamu?
Mama yangu mzazi mimi. Ndo, yaani imekuwaje?
Unamfahamu?
Namfahamu, yani sijakuelewa yani bado.
Sawa, unamfahamu je? Mfahamu je?
Yaani sasa nieleweshe kwanza vizuri. Yaani sijakuelewa. Amekuagiza nani?
Huyu jamaa
Yaani ameingiaje hapo? Yaani sijaelewa.
sawa, huyu jamaa ambaye yupo Omari huyu ndo ambaye una ujauzito wake.
Mm.
Eh?
Ndo amekwambia hivyo.
Yaani huyu Omari ndo ameniagiza hii issue.
Kwa
Ehe. Na hapa ni kweli simu yako nipo nayo, ila nilikuwa kwenye challenge kwa sababu aliniambia una ujauzito wake wa miezi 5 na alitaka nikuchallenge kwa sababu mwenyewe alisema sijui ndugu zake na nini hivyo hivyo. Sasa naona dada yangu tumeongea mapema tu umeshajichanganya. Da.
Mama, samahani Ivan, nakuomba basi upo na nani hapo? Nakuomba tuongee kwanza, yani naomba kaa pembeni tuongee kama inawezekana. Wewe umekutana naye wapi huyo mtu?
Huyu jamaa alinitafuta tu mtandaoni. Alinitafuta na aliniambia ana surprise kwa mpenzi wake ambaye ni wewe.
Samahani, nakuomba usiposti kwanza hivi.
Sasa hapo sijui hata nafanyaje yani. Eh?
Nakuomba usimwambie chochote, asijue chochote, nakuomba.
Sasa sawa, naweza nisimwambie chochote ila na rekodi video na teknolojia idanganyi dada.
Nakuomba basi usiposti popote pale, naomba tumalizane. Yaani tuongee tu yaishi.
Tumalizane vipi yani?
Nipo tayari kukupa kitu chochote, yani gharama yote kama huyo
Ah, dada ndo unazidi kuharibu dada.
sikiliza basi, nakuomba, utakuwa umeniharibia mwenzako, sio hivyo.
Umesikia dada?
Abe,
Sijui hiyo kusema sijui utanipa kitu chochote hapo ndo unazidi kuharibu kabisa.
hapana, na wewe unajua nipo kwenye hali mbaya Mungu wangu jamani, mbona utanipeleka hospitali?
Da.
Nakuomba usifanye hivyo.
Kwa hiyo jamaa unamfahamu lakini.
Namfahamu, ndo ananihudumia kila kitu. Sasa ukienda kumwambia jamani, utakuwa umeniharibia pakubwa sana. Nakuomba mwambie tu, yani sijui utamwambia nini.
Na huyo Rashidi.
Nakuomba ufanye usalia wema, nakuomba.
Na huyo Rashidi.
Achana na Rashidi kwanza, hebu tumuongelee kwanza huyu. Nakuomba, nakuomba please.
Yaani sasa hapo ungeniweka vizuri wazi na upande wa Rashidi ili nijue hata napoenda kwake naongea nini yani.
Basi nakuomba usiende kumwambia chochote kuhusu Rashidi.
Kwa hiyo nifanyeje sasa? Yaani simu nikupatia, yaani ujabo unajua mnanichanganya. Dada.
Jamani, amna, ananihudumia Rashidi. Jamani, nishavurugwa mimi.
Da.
Please, nakuomba
Dada ngoja nitakupigia dada, msikia dada, nitakupigia.
subiri basi, naomba tumalizane, usimwambie chochote.
Ndio maana nasema nitakupigia, ndio maana nasema nitakupigia.
Umesikia? Sawa, lakini nakuomba asifike mbali ya mambo.
Basi hata afike mahali nitakupigia.
Sawa, namba yako ndio hii.
Namba yangu ndio hii nje, lakini nitakupigia, wewe subiria simu yangu mimi.
Poa basi, nakupigia sio muda sana.
Sasa ungeniambia ni huyo Rashidi ni nani, ningekuwa naelewa kwamba naenda kwake naongeaje sasa.
Rashidi ni mpenzi wangu wa sasa.
Kwa hiyo sasa hiyo mimba ni ya Rashidi au ni ya huyo Omari?
Ni ya Rashidi. Omari sijui hata nielezeje.
Sasa yani ilikuwaje kuwaje? Yaani hapo sasa ungenielezea ndio ingekuwa vizuri zaidi. Yaani mimi ningepata ule moyo wa kusukumwa kukuonea huruma. Maana hapa unajua na mimi mwenyewe ni dai inaniumiza, najiona kama ni mimi vile yani ningenikuta mimi. Kwa hiyo ilikuwaje kuwaje yani mimba ni ya Rashidi sijui ya Omari hivyo yani.
Basi nakuomba basi usiende kumwambia Omari chochote.
Sawa, wewe niambie.
Ipo hivi, hii mimba ni ya Rashidi. Sasa hapo mwanzoni sikujua kama itakuwa ni mimba ya nani? Ya Omari. Na ndio maana nilimwambia. Sasa nikawa naogopa kumwambia kwamba hii mimba sio yako na tayari ameshaanza kunihudumia.
Ya.
Naogopa na ananihudumia kila kitu, na ananihudumia, yani ananilipia pango, ananifanyia kila kitu. Sasa naogopa sasa ukienda kumwambia jamani utakuwa umeniharibia, ndaishije mimi hapa mjini jamani. Nakuomba basi usimwambie chochote Omari. Fanya tu, yani fanya tu, tunaomba unionee huruma. Yani na hapa na hii hali yangu ishanichanganya kabisa. Nakuomba kaka yangu usifanye hivyo.
Sasa unajua tatizo hapa ubaya, mimi dada nilikuwa na shoot na yani video ipo sasa.
Sasa si haujaiposti na wala hujaenda kumuonesha.
Hebu ngoja nitakupigia. Sasa hapa nafanya.